Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, bado unatazama Dunia Duara, habari uchambuzi, ambapo kuna msemo wa Kiswahili unasema mcheza kwao hutunzwa. Na sasa tunarejea tena katika taifa la Tanzania, ikiwa tunaambiwa wasanii wa filamu nchini wametakiwa kuongeza ubora katika kazi zao sambamba na ubunifu ili kukidhi mahitaji ya watazamaji wa kazi hizo. Hayo yamesemwa na msanii maarufu wa filamu hapa nchini Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili, wakati akizungumza na Mlimani TV kuhusiana na tasnia ya filamu maarufu kama Bongo Movie.
Kwa sasa hivi sanaa ya uigizaji wa filamu Tanzania naweza kusema kwamba imekuwa kwa kiasi kidogo, na kuna, yani ni maeneo tofauti, kuna maeneo imekuwa, kuna maeneo haijakuwa. Na nasema kuna maeneo imekuwa, kuna maeneo haijakuwa kwa sababu sasa hivi tukizungumzia swala la picha jongefu zinafanya ziko vizuri, swala la sauti liko vizuri, swala la uandishi wa hadithi ndio hapo kidogo kuna sehemu zinakuwa haziko sawa, na kuna hadithi, kuna waandishi wanakuwa wako sawa. Pengine labda hawa waandishi ambao wanaonekana hawako sawa mwanzo walikuwa sawa kwa sababu walikuwepo wanaandika, yani sijui niseme ni kipaji au ni nini. Lakini kiujumla swala la ubunifu ndo kidogo linaleta matatizo kwa sababu wengi wamekuwa wakifuata mtindo mmoja. Kama kuna kumbukumbu hapo katikati kopo zinatoka sinema za mtindo wa kigodoro, basi wengi waliangukia huko, watu walishindwa kubuni kitu kingine. Kwa mfano kama sasa hivi mimi najaribu kuandika hadithi za mtaani, wengi inabidi wafuate. Kwa hiyo katika swala la ubunifu sijui tuseme labda kama kunahitajika ualimu au ni vitu vingine, lakini swala la ubunifu bado kidogo. Kitu kingine kinachokosekana katika filamu za Tanzania kwa sasa hivi ni tunaita nini, uhalisia. Yaani uhalisia ndio kitu ambacho kinakosekana katika asilimia nyingi, kwa sababu unaweza ukakuta mtu msanii anaigiza filamu 4 lakini muonekano ndo ule ule, yani kwamba kama hapa ana bleach basi zile filamu 4 zote anaonekana ana bleach. Sasa hatujajua tatizo ni nini haswa. Tatizo haswa ni nini bado hatujajua. Tatizo ni msanii mwenyewe au muandaaji wa sinema? Nani anapewa mamlaka katika filamu? Hivi ni vitu ambavyo mpaka sasa hivi bado hatujavigundua tatizo kubwa ni nani anapewa mamlaka ya filamu.
Na wewe umejipanga vipi sasa kuja kubadilisha hii hali iliyopo sasa?
Mimi kama mimi nimejipanga vizuri tu, na ndio maana kabla ya kutengeneza sinema kwa mimi naifanya kama kuwa demo. Alafu baada ya hapo tunakaa tunajadili kwamba tufanyaje ili kiwe kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nimejipanga katika mabadiliko ya maana halisi ya mabadiliko ili tuweze kuibadilisha tasnia yetu ya filamu Tanzania. Ninachowaambia wasanii wa Tanzania ni kitu kimoja. Tuache mambo ya kuiga, tutengeneze vyetu, tubuni vyetu. Kila mtu ambaye anahusika katika eneo akalifanya vizuri, basi tumweke sehemu yake. Isitokee kwamba wewe uwezo wako mkubwa ni kuigiza, basi ukaingilia mamlaka ya muongozaji, ukaingilia mamlaka ya kupiga picha. Ukifanya hivyo tunakosea. Kinachotakiwa wewe ni kubaki katika eneo lako ili ulimudu vizuri, ili kesho na kesho kutwa mpiga picha akikosea basi alaumiwe mpiga picha, na kama kuna muongozaji kakosea alaumiwe muongozaji. Isiwe kwamba msanii unaenda kubeba lawama zote. Kikubwa ni kwamba kila mtu kumwamini mwenzie. Ndicho kitu ambacho ninachowaambia wasanii wenzangu wa nchi hii.
Na mtazamaji, ni Madebe Lidai huyo almaarufu Nabii Mswahili, ambapo katika kazi zake aliwahi kusema kwamba kuna kupuliza ili izime na kupuliza ili iwake, lakini simba aliyeweza kumla mwanaye hawezi kumlea mtoto wa swala. Mpaka kufikia hapo, Dunia Duara habari uchambuzi kwa siku ya leo hauna la ziada. Langu jina ni Shaaban Maulidi, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukamilika kwa taarifa hizi, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa hapa Mlimani TV. Siku zote tunakwambia elimu kwanza. Uwe na wakati maridhawa.